Bazo, mi naona muda umekwenda, naomba nirudi nyumbani.
Ah, Sakina, sasa unaniachaje hivi mpenzi wangu?
Kwa nini Bazo?
Naomba tuingie room basi nitoke hata na kimoja.
He, Bazo, wewe uliniambia mwenyewe kwamba hatufanyi mpaka tutakapooana.
Ya, ndiyo, ila sasa nimeshikika leo Sakina.
Sawa, ila naomba tusichukue muda mwingi, maana nataka niwahi nyumbani. Da, kumbe huyu binti ni mieyusho. Masaa mawili yamepita sasa toka nianze kumsubiri hapa. Sasa nimekaa hapa nasubiri nini? Niondoke tu hapa. Sakina kashanizingua. Mke wangu, sasa tunafanya nini? Maana Sakina atakuja kuniwashia moto huyu mtoto. Hata mimi sijui cha kufanya kwa kweli. Hapa cha msingi tu umueleze ukweli kwamba yeye ulimtoa wapi na wazazi wake wako wapi. La sivyo hatutakaa kwa amani hapa. Hapana, mimi siwezi kumwambia ukweli. Hapa ni bora niende nikamwagilie moyo, akili ichanganyikiwe. Siwezi kumwambia ukweli hata kidogo. Sasa utakuwa unamkwepa hadi lini? Ni bora tu umwambie ukweli ili ajue. Twende nyumbani kwangu bosi, mume wangu tayari kashaondoka. Kupo free kabisa. Kaondoka kweli? Yasijenitokea kama ya siku ile. Wanaambia yusingo kumbe si kweli. Mke wa mtu nsumu ndugu yangu, usije nikaliwaladana. Bosi jamani, mbona unakuwa muoga? Niamini, mume wangu mimi amesafiri, nyumbani niko peke yangu na mimi kulala peke yangu leo siwezi. Twende tukalale wote. Hehe, yaani unavyoniambia mambo ya kulala ndo wanipandisha midadi. Twende. Lakini chonde chonde, mume wako awe kasafiri kweli, nsije nikakamatwa mie. Mimi nakuhakikishia bosi, mume wangu amesafiri na sidhani kama atarudi leo wala kesho. Basi twende binti nkaenjoy. We binti, masikio yameziba eh? Husikii, si ndio? Nilikwambia hapa nyumbani kwangu sikutaki, sitaki kabisa kukuona hapa. Hivi we mama unajielewa kweli? Yaani kijana wako amempa mimba binti wa watu. Leo unamkataa, unataka aende wapi huyu? Unataka aende wapi? Ingekuwa ndo wewe sasa, imagine. We dada, huwa sipendagi matusi. Nimekwambia huyu binti simtaki hapa. Yaani sitaki hata kumuona. Boazi ni mme wa mtu. Mnataka kumgombanisha na mke wake, si ndio? Kwa usalama wenu, naomba muondoke kwenye nyumba yangu, nisije nikawaitia mwizi bure. Zai, tuondoke, achana naye. Mwanamke ana roho mbaya sana huyu, hayajamkuta. Umenikosea sana mme wangu. Yule kaka huwa anakuja hapa kunisafisha kucha. Leo unamlamba makofi alafu unamfukuza kama mbwa. Zuena, haiwezekani msafishiane kucha chumbani kwangu. Hamjaona sehemu nyingine ya wazi mkakaa hadi muingie chumbani? Haiwezekani. Imagine ndio wewe umenikuta chumbani na mwanamke. Utachukulia poa? Sudi, nataka umzoee yule kaka, anaitwa Johni. Siku yoyote ukimwona tena hapa, ujue amekuja kunisafisha kucha, si vingine. Yule ni rafiki yangu, sio mpenzi wangu. Sasa mimi Sudi kama mme wako nakwambiaje? Sitaki uwe na mahusiano na mwanaume yoyote yule, wala urafiki, wala sitaki mwanaume yoyote afike hapa nyumbani kwangu. Full stop. Sasa Sudi, wewe si unataka kuniwekea mipaka ya kijinga mimi? Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Mimi nitakuwa natoka hapa masaa 24 nyumbani. Siwezi kukaa nyumbani peke yangu. Wewe unaenda kazini, unaniacha mimi nashinda hapa peke yangu. Siwezi. Zuena, usinivuruge akili. Sasa ni nini maana ya kuwa mke wa mtu? Na wewe usinivuruge akili. Mimi nipo kwenye ndoa, sio gerezani. Jamani, kumbe ndo raha hivi. Lakini Bazo, usije ukaja kuniacha. Nakupenda mwenzio. Naanzaje kukuacha Sakina? Mi mwenyewe nakupenda sana. Sawa basi, si inatosha kwa leo, niwahi kurudi nyumbani. Sakina, mi nilikuwa natamani tukeshe hadi majogoo. Hapana Bazo, siku nyingine tutalala hadi asubuhi, usijali. Jisikie huru bosi, mume wangu si wa leo wala kesho hapa nyumbani. Jimwaemwae.
Yaani leo hapa hapatoshi. Hapatoshi halala. We binti, si uliniambia huyu bwana kasafiri?